A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi iftataha bilhamdi kitabahu faqala alhamdulillahi rabbil alamin waja'alahu akhira du'ai ahli aljannah faqala jalla thana'uhu wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila shaka kila mmoja miongoni mwetu anajua kabisa kwamba tunaingia katika siku tukufu ambayo ni siku ya Eidul Adha, ni siku ya Eid ya kuchinja. Ni vyema tukatumia fursa hii, tukatumia muda wetu kukumbushana kwa nasaha fupi namna gani tuishi katika siku tukufu kama hii. Mpenzi mtazamaji, katika siku hii ya Eidul Adha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi binadamu ametuweka katika hali tofauti tofauti. Wengine katika siku hii wanaingia wakiwa na mardhi, wengine katika siku hii wanaingia wakiwa na misiba. Na pia katika siku hii tukufu ambayo ni yaumul farhi, siku ya watu kufurahi, wengine wanaingia wakiwa na hali ngumu sana ya kimaisha. Sasa tunakukumbusha wewe ndugu yangu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ahueni ya kimaisha, kuwatazama wale ambao wako chini yako kimaisha na kuweza kuwasogezea msaada. Kama unavyofurahi wewe, basi na wao waweze kufurahi katika siku hiyo. Ndugu yangu, katika siku hii tunaingia leo hii, umekwisha fanya wewe maandalizi ya watoto wako, namna gani watavaa, namna gani watakula. Lakini wapo watoto wakitazama kulia na kushoto hawamuoni baba, na wengine wakitazama kulia na kushoto hawamuoni mama. Tunakukumbusha katika siku ya kesho, tumia fursa hiyo kuweza kuwastiri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanyima uwezo na wengine amewaweka katika mitihani mbalimbali. Ukifanya hivyo utakuwa umefata mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuhadithia sisi Waislamu namna gani walikuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika Qur'ani wasifu wa maswahaba wa Mtume pale aliposema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu anatukumbusha maswahaba namna walivyokuwa, akawataja maansari watu wa Madina, akasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim, na wale ambao walioandaa makazi na imani zikakita katika nafsi zao, min qablihim, kabla ya wale muhajirina, maswahaba wa Mtume waliotoka Maka wakahamia Madina. Hawa ndio Mwenyezi Mungu anawataja katika aya hii, walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim. Nini kanuni yao ilikuwa maansari wa Madina? Yuhibbuna man hajara ilaihim, Walikuwa wanawapenda wale wanaohama kutoka Maka kuja Madina, na si kuwapenda tu, wala yajiduna fi anfusihim hajatan mimma utu, na katika vifua vyao walikuwa hawabanii, hawana vipingamizi kwa neema aliyowapa Mwenyezi Mungu ya riziki. Kisha Mwenyezi Mungu anasema waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, yule ambaye atakayeepushwa na ubakhili wa nafsi, Mwenyezi Mungu anasema basi hao ndiyo watu watakaofaulu siku ya Kiyama. Ndugu zangu, kuelekea siku hii ya Eid, tusafishe nafsi zetu kutokana na ubakhili. Isifikie hatua tukaona nongwa eti kwa nini jirani yako ale kile ambacho we umekula. Yani lengo lako unataka umzidi tu, sio maisha walioishi nayo maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na siku hii ya Eid sio siku ya kupumzika, eti kwamba nilikushafanya wema siku zilizopita, sasa siku ya leo nitakuwa likizo, nitakuwa off. Hapana, Mwenyezi Mungu anatufundisha katika Qur'an, anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mwenyezi Mungu mpaka siku kifo kinakuja, ndio uwe mwisho wa kufanya kwako ibada. Tujitahidi katika khairati na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.